Ikiwa ni takriban kama siku 4, Global Jamii ilikuwepo maeneo ya Mwananyamala Kichangani na kwenda kuonana na Mama Amina John ambaye aliishi ndani kwa takriban miaka 9 akiwa anaugua, na hiyo ilitokana baada ya kupata kiharusi. Klipu ile ilivyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, ilibidi star wa filamu Wema Sepetu aliguswa na kuweza kuposti kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na baada ya hapo tukapitisha challenge ya buku buku tu ili kuweza kuokoa maisha ya mama ambaye alikuwa amebakisha wiki moja tu afukuzwe ndani ya nyumba. Basi leo ndio ilikuwa siku muhimu ambapo Global Jamii pamoja na Wema Sepetu na mwigizaji mwingine Husna Sergeant waliongozana kwa pamoja kwenda kupeleka michango ambayo imechangwa na Watanzania wenye moyo safi kumsaidia mama, ambapo ameweza kulipiwa kodi ya mwaka mzima, vyakula na vitu vingi pamoja na dawa na kadhalika. Yuko Wema Sepetu pamoja na Sergeant ambao leo hii wamekuja kumshika mama, wamekuja kumwonyesha kwamba mama ana watoto wengine. Mama, pole.
Asante.
Usilie mama, watoto wamekuja. Najua watoto wako wameondoka takriban zaidi ya miaka 6-7 hawajarejea nyumbani kwa sababu ni mgonjwa. Lakini leo mama umeweza kupata watoto mwingine, kuna Wema Sepetu lakini pia kuna Sergeant, na wote wamekuja kukuona na wote ni watoto wako. Unazungumzaje mama sasa?
Nashukuru, namshukuru Mungu kwa kunipa watoto wengine tena, nimefarijika. Asante wanangu kuja kuniona. Nimefarijika. Nimefarijika tena kwa kupata watoto wengine. Naombea kwa Mungu awape maisha marefu na aendelee kuwape afya njema. Na wengine pia wanaonisikia walioungana pamoja nami, ninawashukuru na Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa afya njema na familia zao.
Hatujaguswa sisi wenyewe peke yetu, Watanzania wengi sana wameguswa na wewe na hali yako, na sisi tunataka tu kusema asante kwa sababu wengi wamejitokeza kwa michango na tukaona bora tuiwasilishe. Usife moyo mamangu, unaweza ukawa umekosa watoto wako wa kukuzaa, wa kuwazaa, wakawa wamekuasi, wamekuacha, unateseka, lakini kaa ukijua kwamba una watoto wengine. Kuwa na watoto sio lazima mpaka uwaweke kwenye tumbo miezi 9 na ukawazaa. Hata watu baki kama sisi pia ni watoto wako. Kwa hiyo tuko pamoja na wewe mamangu. Sawa, tunakupenda, tunakutakia kila laheri. Tumejitahidi kupata mahitaji ambayo tunajua kwamba ni basic kwa muda huu, lakini pia kuna kiasi cha pesa ambacho tutakusaidia, na ile hela yako ya kodi pia tutakulipia kodi ya mwaka mzima. Kwa hiyo utakuwa hauna, nadhani hizi shida ambazo ulikuwa unazipata zitapungua. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Hatuna kingi, hatuna kikubwa mamangu, lakini pokea hichi kidogo tulichokuwa nacho. Sawa, tunakupenda sana.
Amina.
Usife moyo.
Amina.
Usife moyo.
Amina.
Mama, toka tulivyotoa hii habari, labda watoto wako kuna sehemu walipo wameweza kupata hizi taarifa na wameweza kutafuta kwa hizi siku mbili tatu ambazo tumetoa hii habari?
Hapana, bado sijasikia wala mimi nimejaribu kumtafuta sijampata kwenye simu.
Kwani wewe mama ulikuwa unazo namba zao za simu labda?
Eh, nilikuwa nazo.
Mlikuwa mnawasiliana?
Mwanzoni kabisa alipoondoka tulikuwa tunawasiliana, baadaye tena tukawa tuwasiliana.
Kwa hiyo ghafla tu wameacha mawasiliano.
Labda wamechoka kulingana na hali toka mwaka 2013.
Unajua walipo?
Sielewi. Mmoja aliondoka tu wa kiume na wenzie, mara nasema kaenda Afrika Kusini, mara sijui kaenda wapi, sijaelewa. Na huyu
Kwa hiyo wako nje ya nchi, yani hawako ndani ya nchi, wako nje au?
mmoja kaondoka kaenda Morogoro, mpaka leo sijamuona tena.
Tukabaki na mama. Mama tumekaa naye, sijui katuchoka, ni sijui.
Ni mamako mzazi. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia hujui mamako mzazi alipo?
Tulikuwa tunajua ameenda Morogoro. Kwa hiyo huko Morogoro amekaa, alikuwa anatutumia hela. Lakini yani niseme tu katuchoka.
Yaani ghafla tu akaacha kusupply matumizi na nini. Usilie mami. Usilie. Usilie mami wangu. Usilie. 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 Usilie mami. Mnakuwa mnafanya vipi mpaka mnaweza kupata hata hicho chochote kitu ambacho labda kabla ya kupata hivi msaada?
Huwa tunakaa, yani tunakaa tu labda mpaka mtu atokee, hata humu ndani wanatusaidia. Watatugea 2000 namnunulia bibi yangu dawa. Nyingine ndio hiyo hiyo, tutanunua hata maandazi tutakula. Hivyo tu ndio tunakuwa wanatusaidia na washukuru pia na wao.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tumeweza kuonyesha jinsi Global Jamii inavyoweza kupita kila kona, kupita kila mikoa, kupita kila nyanja na kuweza kusaidia watu ambao hawajiwezi, watu ambao wanaishi kwenye maisha duni. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru Tanzania Sweetheart Wema Sepetu. Yeye ndo ameweza kwa kweli kusaidia kwa kiasi kikubwa sana hata kupatikana vitu ambavyo vimepatikana kwa mama, kwa sababu aliweza kuposti posti yake moja tu kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, lakini matokeo yake yalikuwa ni matokeo makubwa. Hakika tumerudisha furaha kwa mama, japokuwa alikuwa analia, lakini ile ni kilio cha furaha cha kuonyesha kwamba alishakata tamaa, lakini sasa tumemwezesha, hatoshinda njaa tena, hatokosa dawa tena, atalala mahali pazuri, mjukuu wake ataenda shule, na hiyo ndiyo kazi ya jamii. Wema, watu wengi wanafikiri kwamba hauwezi ukajiinvolve kwenye jamii.
Ndio.
Hii ilikugusaje?
Kwanza nakumbuka Daimelda ulivyonitumia ile post. Mi kwanza ilinigusa sana mimi kama mimi. Na siku sita sikufikiria mara mbili kusema kwamba ni post. Na nashukuru Mungu, nashukuru pia Watanzania, wananchi walipokea kwa ukubwa, kwa sababu kumetokea watu wamejitokeza. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa unaona hizo hizo 500, mtu mwingine anatuma 500, mwingine anatuma 1000, mwingine anatuma kwa uwezo wake aliokuwa nao, lakini tumeona kabisa kwamba wameguswa kwa hali ambayo mama alikuwa nayo. Kwa mimi nichukue fursa hii kwanza kusema asante kwa Watanzania wote ambao wamejitokeza, na pia tusiache, kwa sababu wenye uhitaji ni wengi. Naweza kusema kwamba sio huyu mama peke yake, lakini wako wengi sana huko ndani ambaye pia sisi hatujui. Mimi siwezi kusema kwamba ni tajiri, hata mimi mwenyewe pia nina shida zangu, lakini hicho hicho kidogo tujitahidi kugawana na wenzetu ambaye wana uhitaji zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwanza asante, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza tu kutufikisha hapa na kuweza kukamilisha hii furaha ya mama, kwa sababu na imani alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo hata mimi leo naweza nikaenda kulala kwangu nikiwa na amani kubwa sana ya moyo, kwa sababu na imani kubwa nimeweka alama kubwa sana kwenye maisha ya huyu mama. Kwa hiyo watu wenye uhitaji wako wengi, watu wenye kutaka msaada wako wengi. So tujitahidi sisi kama sisi ambaye kidogo Mwenyezi Mungu katujalia basi hata kidogo, tujitahidi kushare na wenzetu.
Na kwa wewe umeonekana mfano kwa kuwa wewe ni star mkubwa sana hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi, lakini umeweza kukubali kuweka ile posti tu, kwa sababu niliwahi kuweka lakini sikufanikiwa hivyo. Aliweka na kufanikiwa, lakini umeweka posti yako moja, kila kitu kikabadilika.
Na kimefanyika.
Sasa unaambiaje mastaa wengine ambao kweli wana watu wengi na wanaweza wakafanya posti yao moja, maisha ya mtu mmoja yakabadilika kabisa?
Ndio. Mi nataka tu kuwaambia wenzangu, hebu tujaribishe kujitoa, kwa sababu mi na imani kwamba Pepo yako unaitengeneza ukiwa hapa hapa duniani. Sawa, ustaa, sijui utajiri na kila kitu, sisi tunakufa tunaacha. Sawa, kwa Mungu ndo tunakoenda kujibu. Kwa hiyo pepo yetu tuanze kuitengeneza hapa hapa, basi tutumie hata sisi hii haya mamlaka ambayo Mwenyezi Mungu katupa, na sisi tujaribishe kuyatumia kwa namna moja au nyingine, tukasaidia hawa walioko chini yetu. Kwa hiyo na mimi nataka niwasihi sana tuache kujikweza na tuweke majivuno pembeni, kwa sababu wengi wetu tunakuwaga tuna majivuno, tunajikuta, si unajua tena mabobesh. Lakini tuweke majivuno pembeni. Hebu tujaribishe kutengeneza pepo, tujaribishe pia kupunguza dhambi. Dhambi tunazo nyingi. Kwa hiyo kwa kufanya haya mambo kama haya ya jamii, nadhani tunapunguza dhambi kwa kiasi kikubwa sana. So mimi nataka kuambia wenzangu, hebu tupunguzeni dhambi basi. Yes.
Wakati tunapochangisha wengine walianza kusema oh, sijui ni mambo ya hapa na pale, lakini nataka ueleze kwamba exactly nini tulikifanya, kwa sababu wengi waliona kama labda kuna ulaghai, kuna vitu hivi, akaibuka mambo fulani.
Na ndio maana mimi nikasema Daimelda tuende straight. Unakumbuka nilikwambia kwamba inabidi tuende tukai present kitu ambacho tumekipata kwa mama. Kile ambacho tumekipata ndo kile ambacho tumekipresent. Kwa vitu ambavyo tumevifanya ni vikubwa. Nadhani hakuna longolongo, hakuna ulaghai ambao Hakuna kificho.
Kwanza hakukuwa hakuna na kificho.
Na mimi yani hata Mungu mwenyewe sasa tunataka kupunguza dhambi huku tunaongeza Daimelda. Toka tunatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba katika hili nadhani kila kitu kiko black and white. Kila kitu kiko black and white. Niendelee kusisitiza na washukuru sana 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 Watanzania ambao wamejitokeza, ambao wameguswa kwa hili, kwa sababu naweza kusema bila wao ningekuwa labda mimi peke yangu nisingeweza, au wewe peke yako usingeweza na hujaweza.
Na nisikuweza.
Kwa hiyo tumeweza pamoja, so pia tujipongeze na sisi, baraka zetu zipo nyingi tu dadangu.
Amin. Alafu kitu kingine, mi naona sasa hivi kweli kama umeamua sasa kubeba baraka, umezibeba baraka nyingi, kwa sababu naona hata jana mlijumuika na wale watu ambao walidai uliwafukuza na nini mambo.
Ndio.
Hii ilikuwa je, hii katika kutafuta baraka?
Ndo mule mule dadangu. Tunatafuta pepo tena.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri kama mmeweza kuona tuko kabisa katikati ya mtaa wa Kichangani na tumefika kwa mama ambaye alikuwa na uhitaji mkubwa, lakini watoto wake walimkimbia. Ila Mungu alimwambia kwamba kuna watoto wengine ambao wanaweza kumkumbatia wakampa furaha tena. Kumbuka kwamba buku moja tu ya Mtanzania ndio imeweza kurudisha furaha ya mama. Atakula, atapata matibabu, mjukuu wake ataenda shule, atalala sehemu nzuri na dawa yake atapata kila siku. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Robert, na tunakusisitiza Global Jamii inainua watu, Global Jamii inarudisha tabasamu.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.